Na baada ya mechi tutasikiliza kocha anazungumzaje, amezungumza hayo ya viwanja, lakini unaipa Kenya nafasi gani tukielekea kule Azam mkondo wa pili? Na tayari wametoa onyo, wanasema huu ni uongozi mwembamba sana kwa Mama Samia.
One thing, mi naaminia the Rising Starlets, najua watapiga Tanzania because ukiangalia vile timu ya wanawake inafanya these under 20 wa sasa hivi ni wenye walikuwa Dominica huko under 17, meaning kuna experience wamepata, kuna wamepandishwa, and I think we should be doing that to the boys.
Dominica.
Wanaanzia chini, wanaenda wakipanda.
Yes.
Unajua, I believe in these girls. That's one thing najua Rising Stars wataenda watapigwa kitu iko, wakuwe tu tayari kupigwa. The team is good even though bao walifunga late, unajua.
Ngoja, unasema nini wewe? Kwamba nani atapigwa?
Tutawarwada, tutapiga,
Oh.
Oh, hata nilikuwa nimekusikia tofauti.
tutawapi.
Pia mimi nilikuwa nakushangaa.
Umesikia nimesema?
Tunaenda kupigwa.
Rising.
Tutawapiga.
Oh. Ulikuwa kidogo
Umeniacha katika mchecheto.
Sisi Rising Stars hawezi pigwa.
Tuwape nguvu, morali, support.
Those girls are doing something good.
Naam.
And ni timu hiyo under 17 ilitupeleka World Cup. I believe pia this time bado tunatoboa.
20.
kweli.
Safari inaendelea, kampeni ndo kama hiyo. Tuna imani kwamba tutafanya vizuri mkondo ujao. Na kabla hujachangia tuipate kauli ya kocha wetu Jacqueline Juma pamoja na Shehe.
Yes.
Shehe mwenyewe ambaye aliuponda uwanja wetu wa Ulinzi Sports. Anasemaje? Wakufunzi wote wawili, hebu tusikilize wanasemaje.
Yes.
First tunashukuru God kwa point tatu. Tulikuwa home, tulikuwa tuna chase for maximum point. Tunashukuru God tumeipata. Haijakuwa game rahisi. Tanzania is a good side. Majority of the players wanacheza senior team, walikuwa WAFCON na senior team last year. So for the girls, they've done a good job and looking forward, we have something to protect, we have something to defend. So we'll still work harder. Players mna push kwa training, they give you what you want, you see they are ready, but ikikuja kwa game maybe 1, 2, 3 chances, maybe wana miss. Player akikuonyesha ako ready training, definitely utampatia game. But hatuwezi mcrucify juu maybe alimiss out chance, but it's something we can correct. Yes, we got a lot of chances, but going forward tutatry sana to utilize.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wapinzani wetu kwamba wamecheza na wamepata ushindi. Lakini pia cha pili kwa wachezaji wangu kwa kufuata vizuri maelekezo na tumecheza vizuri kama away game tumefanikiwa. Lakini kikubwa ni kwamba approach ya game yetu haikuwa nzuri kwa sababu ndani ya dakika 10 tumekuja kurealize hali ya kiwanja sio nzuri, na niseme wazi kwamba Wakenya mna nafasi ya kufanya mashindano makubwa, lakini pitch hii haiko rafiki kwenye kucheza mpira. Kwa hiyo niseme kwamba plani yenu imefanikiwa kwa maana ya kutuleta katika uwanja kama huu ambao haustahili kucheza football katika level hii, kwa sababu Kenya mna viwanja vingi vizuri. Lakini yote kwa yote mechi haijamalizika, mechi imeenda Chamazi. Tulikuwa na approach ya kupata matokeo sare ama tupoteze kwa margin ndogo sana ya magoli. So tumefunga goli 1-0. So I'm happy kwamba I'm sure tunakwenda kurudisha ile goli moja na kupata matokeo mazuri.
Ai, hapa ameongea aje?
Na wajua kwa Landa, Katela na Rocho ni kauli yake mkufunzi.
Na TV1. Hey.
Wajua mbaazi pia zikikosa kuzaa usingizia jua.
Anaongea hivyo na kama amesimama katika uwanja wetu na taifa letu.
Lakini nachokisema Rocho, si mara ya kwanza Ulinzi Sports uwanja huu umetumika mechi za kimataifa na hakuna makocha nimewasikia wakilalama.
Mimi nadhani ukocha nitakuunga mkono, ni mbaazi ambayo inakosa kumea na laumu jua. Kwa nini nasema hivyo? Ndio uwanja wa Ulinzi haukuwa top notch, haikuwa vile inafaa iwe. Lakini jambo hili angelisema siku ya Jumamosi walipoenda ile training yao ya mwisho, manake unapewa nafasi ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Wakati ana feel
Hakusema lolote, lakini yote 9 10, wacha nikueleze, Kenya the Rising Starlets wataifunga timu hii ya Tanzania kule Chamazi, manake mechi yenyewe itakuwa inachezwa kule Chamazi, uwanja wa Azam Sport Complex, na unajua ni uwanja ambao umetengenezwa vizuri sana.
ule uwanja wa Azam Complex. Naam. Sana sana.
Mimi nadhani kwamba ikiwa uwanja ulikuwa mbaya, ulikuwa mbaya kwa timu zote mbili. Ukiangalia kama wanadada wetu, they really struggled kucheza katika mechi, maanake sio kawaida vile nilivyoona wachezaji wetu kina Valerie kucheza walivyocheza. Lakini nakuhakikishia siku ya Jumapili tukipiga gumzo kauleni, tutakuwa tunasema kwamba Kenya atamfunga Tanzania kule Tanzania.
Next round tutakuwa tumeingia. Manake wametupiga juzi Azam Nairobi United, hatuwezi tukakubali tena upande wa kina dada watupige.
No, we can't.
Na hii kauli imenikumbusha mbali. Harambee Stars imekwenda sare ya bao 1-1 na Super Eagles ya Nigeria.
Mechi ya kufuzu kombe la dunia wakati huo ni Fabish. Sasa tulipokwenda Nigeria tulipigwa mangapi?
3.
Nakumbuka uwanja ni wa Surulere. Yule commentator alikuwa anasema these Kenyans are shocked to see what a stadium. They are used to their Bambi Kasarani in Nairobi. Now they are seeing a good stadium. I hope Watanzania hawatatuambia hivyo. Baada ya mkondo wa pili. Na sasa naja kwako kwa Landa, tumalizie masuala hapa nyumbani ndio tuelekee nje, ndio tuwakaribishe wasikilizaji na watazamaji. Ligi haikuchezwa weekendi na Nairobi United wamekata rufaa.